Watu wangu wa Busia, tuko wapi? Tuko ndani ya Busia Vibe Show. Busia Vibe Show inapatikana wapi? Ndani ya Louders Hotel. Ukitaka chakula, ukitaka kinywaji, unakuja hapa, watakuhudumia. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimewaletea msanii, the best artist hapa Busia. Na nikidhani majamaa wa Busia mnamjua. Wacha msanii aweze kujitambulisha ndio muweze kumtafuta kwa mtandao, mumjue, muweze kumsupport. Msanii, unaweza kujitambulisha mbele ya kamera.
Naam. Okay, na mimi nafahamika kama Celvin Chibu. Mafans ambao wanifahamu Celvin Chibu, ukiingia pale YouTube andika Celvin Chibu utanipata pale Instagram, Facebook, TikTok. Nafurahi sana angalau leo nimeletwa hapa kwa hii interview ya Busia Vibe Talk.
So majamaa wangu, msanii wetu ndio huyo, na msanii ameingia, amefurahi sana hata mmemwona. Msanii, mimi nafurahia sana umeweza kufika.
Naam.
Na kuna baadhi ya maswali ningependa tuweze kujadiliana mimi na wewe. Kwanza umesema unaitwa nani? Kelvin?
Celvin Chibu. Selvin.
Celvin Chibu. Ningependa kujua hiyo jina ulikuja, how do you come with that name?
Selvin. Selvin, hiyo ni jina ambayo okay, before nipatie hiyo jina, shule nilikuwa napenda kupiga ngoma za Diamond Platnumz. Okay. Of which sasa watu wakaanza kuniita Simba. Okay. Au Diamond, cheki.
Dangote.
Dangote mwenyewe. So nikakaa chini nikaanza kusema like because watu wananiita Simba na mimi mwenyewe siwezi kujiita Simba au Diamond. Ngoja nitumie jina. Tayari kuna mtu ashatumia jina Diamond. So nikataka kuiba at least jina yake, at least jina nikitumia na hiyo vile watu wananitoka shule itakuwa be. So nikasema huyu jamaa jina apart from kuita Diamond Platnumz, Chibu Dangote. So mbona nisimuibie Chibu? Okay. So nikachukua Chibu, okay. So nikabuni Chibu kutoka kwa Diamond Platnumz. So ikawa ni Chibu. So Selvin tokea hapa. Selvin ni jina ya kama mama. Okay. So alikuja akanivibe tu na mimi nikaamua kuinyakua. So nikakaa pale kwa nakaa na rhyme Selvin.
Chibu.
So Selvin ndio jina kama mama. So that's why nikasema kwa Celvin Chibu.
So majamaa Busia, mmesikia kijana wenyu, msupport kijana pale kwa mtandao wote. Kijana anapatikana kila platform. Na Selvin, hii usanii, safari ya usanii ulianza vipi?
Naam. Kwa hiyo usanii imekuwa ngumu, lakini jitahidi tu. Kwanza usanii mimi nilianza primary. Unapata? Na nilipoanza usanii hiyo wakati manzi bado kuna na uoga. Nashinda bwana, unaona tu sana anapiga show, anapiga muziki, hii muziki inapigwa. So unapata uko na you have that potential ya kufanya kitu but unaogopa
Unaogopa. Alafu pia pesa,
pia pesa. So at that time primary unajua huwezi pata do. Unasaidia wasanii kwa pale unapata tu zingine hata at least hata huwezi ka raise pesa fani kwenda studio ku record ngoma.
kwenda studio,
So mimi nilianza muziki kama kuchukua ngoma za wasee naimba. But most role model kwa Diamond Platnumz. Hata nakumbuka kuna entertainment day ilifanyika kwa shule, of which walikuwa wanataka artist. Of which that day niliamua at least nijitoe, at least niende nijaribu nitoe courage hiyo.
Utumbuize watu.
Na nakumbuka ngoma nilipiga ya kwanza, kuna ngoma Diamond anaimbanga hii ya mdogo mdogo, wana wivu aho basi. Basi sasa ile moment nilikuwa naipiga, kuna courage, nilikuwa naogopa. So unapata sometimes unatema, zingine zinakutoa nje. So ukitema kuona imekutoa nje, unanyamaza. But niliona hiyo psyche ya wasee, fan base, manzi, wamenishangilia, nikasema okay, niko na kitu.
Kumbe naweza.
Then there's a guy, you know that pia alipiga kona yeye pia anaitwa Ngazi. Nikaona mjua though Mungu alimchukua, anaitwa Simon Mbuja.
Saimo si tumesoma na yeye.
Bas, huyo mmoja. Kumbuka pia tulipiga kona yeye dance fulani hapo, break dance. Then nikapatia hiyo psyche. Anzia hapo. So wakati niliingia interview, niliingia sorry, wakati niliingia high school form 1, sasa unajua umeanza maisha mpya. So kufika pale nikaona hapa sasa lazima nichangamke because this is a new life.
Hapa lazima
So niliingia pale, kumbuka nikapata majamaa fulani, kuna jamaa fulani anaitwa Kevo.
But yeye alikuwa form 2. Sasa ndio alikuwa wasanii wa pale wanapiga piga hizo ma entertainment muziki.
Pili wa shule.
Basi nikaanza kufanya kuku na best na hao, unacheki. So kuna day ilikuwa parent meeting day, which kunaitwa maje muziki, unacheki. Mimi wakati ninaanga mic, nasema lazima nifanye nini?
Fanya kitu.
Nifanye kitu. So nikasema hapa leo lazima nifanye nini?
Lazima uwaroge.
Basi. So nikaenda kwamba chance ndio bado kuna kale ka uoga, kwa sababu ni wengi na pale wewe ni mtu, wewe you are just a form 1, alafu then hujazoea kushika mic, so una feel like nikishika pale nitakwama, sema vitu nasema, basi nikasema tu leta ku.
Bado audience pia ni wengi.
So niliingia pale kwamba chance, alikuwa amesimamia akanipe piga post cover hii ngoma damu inaitwa Utanipendaje. Unajua
Ndio
kwa ghafla mimi senti sina, nimerudi Tanga.
Ndio hiyo ngoma naitambua.
So nikaipiga, but fans, nikasikia tu fans manzee wanaichukua manzee. Ai. After that nikasema hapa lazima nitafute muziki yangu sasa mimi mwenyewe. So ndio hivyo pole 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 pole. But kuingia kwa studio, kuingia mimi mwenyewe, niliingia na gang. Kwa hiyo tunaweza group ilikuwa ni ngumu, so tulianza muziki kama inakuwa noma.
Juu pesa ilikuwa like kupata pesa ilikuwa mlichanga pesa
So nilianza muziki kama gang. Kwa hiyo tutengeneza gang inaitwa Starting. Sorry. Ambaye ni Celvin Chibu na kuna jamaa anaitwa King Favorite. So tulianza ngoma, tukapiga ngoma za kwanza, tukaingia naye at least sasa unatoa half, yeye akitoa half, mimi natoa half at least.
natoa half, least uzito haiko sana.
Huoni uzito kwa upande mmoja. So tukatoa at least tukaingia studio, tukarekodi ngoma ya kwanza. Hapo nikaanza.
Nani alifanya ukaanza muziki?
Okay, mimi nilifanya kazi ya muziki by the way ni fan base.
Yaani nani? Lazima ukuwe na mentor.
Mentor. Okay, so because nilikuambia kama niko primary, nilikuwa napiga ngoma za nani?
Diamond.
Sana kwa mentor yangu. Sasa bwana nataka nifanye kitu bwana, mpe nipige muziki kama yule jamaa.
Sasa umesema Diamond ndo mentor wako.
Ah, mentor bwana sana.
Na hapa Busia ushafanya kazi na maproducer gani?
Busia yenyewe Busia, kusema kweli Busia maproducer ni wengi. Na baadhi ya maproducer ambao nimefanya nao kazi, wengi wamekuwa wakikuja wakienda. Unaelewa? Wazee wanakuja wakitoka. Na nakumbuka producer ambaye tulifanya naye kazi wa kwanza alikuwa anaitwa One Touch Johnson, basi unamjua Johnson.
Wanta mjua.
Pia amekaa hapa, sijui alikaa mwezi 3, mwezi 2, sielewi.
Na wasanii kolabo, wasanii wa Busia.
Sababu yeah, sasa kwenye nimepiga juzi sababu
Juzi umetoa ngoma nani? Hiyo ya juzi.
kuna ngoma tumetoa inajiita na wewe. Piga na msanii Legit.
Hata na wewe niko nayo.
Kuna
Unajua mimi wana promote. Na kuanga fan wako mbaya sana. Hata na wewe niko nayo kwa simu hapo.
asante. Piga yake ni kwa manze. So hiyo collab nipiga na mzee Legit. Pia ni msanii wa Busia. Which one day atakuja pia kwa siku moja mfanye one. Then collab pia hiyo ni ya Serpent King Favorite piga collab. But so far kupiga collab
Hapa Kenya ama hapa Busia ni msanii mgani ungependa kufanya? Ni lazima kuna msanii nasemanga tu natamani sana nipate chance ya kufanya na huyu msanii kazi.
hapa Kenya.
Hata Busia hapa
Busia though kuna wasanii nawajua, but kuna wengine siwajui. But kuna mmoja sasa hivi ashatoka, Dafubu.
Dafubu namtambua.
Namtambua. Which naomba Mwenyezi Mungu hata tu nikipata tu chance ndugu yangu.
Lakini Dafubu pia ametoka mbali.
Ndio.
Unajua mimi nilijua Dafubu wakati wa corona. Patana naye pale culture. Sasa unajua majamaa wanajua tu ngoma za Dafubu za hivi sasa. Lakini za
Na inakuanga hivyo za kitambo zijua. Unajua ya kwanza ikikuboom ndio inajulikana. Zile za nyuma zinakuwa zimefunikwa. So naomba tu Mwenyezi Mungu ikitokea tu chance in case ningependa kufanya Dafubu. Alafu Kenya hapa kuna msanii huwa ananibamba sana Otile Brown.
Otile.
Otile.
Sema unatamani kufanya collab sana Otile Brown sana.
Otile kama ni Kenya.
Sasa tukuombee. Ndio.
Itafika.
Wacha Mungu. Unajua time ikifika, muda ikifika imefika. Hata uweke nini.
God time, unasemanga God time is the best.
Hakuna. Time ya Mungu ikifika, sasa wewe omba tu kila siku. Unajua msanii, shida ya wasanii pia ni moja. Wasanii hawapendi kufanya zoezi. Sijui kama wewe uko na hiyo shida.
Fanya zoezi ya kuperform, kuimba.
Unajua msanii ukicompare footballers na wanamuziki hapa Busia. Like footballers wakisema tunapatana kwa uwanja saa 9. Sijui kama umeiona kwa uwanja za shule. Mostly wanacheza kwa uwanja za shule.
Yeah.
Ikifika saa 9 wanakuanga hapo, si ndio?
Yeah.
Wasanii group.
Ya kuanza.
Eh? Sasa umeona wanamuziki wa Busia like wako serious kweli ama
Unajua kuna tatizo moja kwa kesi ya kusema like in group fanya mazoezi, like fanya mazoezi ya kuimba, ndio? Kuna shida inakuanga moja. Na shida inakuanga moja ni unapata maybe hiyo siku ambayo umeitwa uko na shughuli. Lazima utimize shughuli za kwako. Unapata wengine atasema mazee, nyewe nikienda pale pia ni kupiga tu hustle na kupiga tu rehearse. After all kuna kaenda pale.
kuna nenda pale.
Naweza nikajifanyia mambo yangu kivyangu, so unapata nakwambia tu mazee mimi sitakuja.
Sasa inamaanisha changamoto ni fedha.
Unapata msee anasema yenyewe sina doo.
Ndio zoezi ni muhimu.
Ndio, yeah, zoezi ni muhimu lakini pia doo ni muhimu. Ni gani na nini? Nasema zoezi ni kitu iko tu. Acha nikimbilie kwanza hela ndio ikuje. Hiyo ndio changamoto inakuanga sana, unapata msee kuja kufanya rehearse na wasee kwa group.
Mostly hiyo inawork kwa group ndio.
Yeah. Lakini kwa peke yako tu mazee, yaani unajua kwa peke yako hata kama uko shughuli tu unaingia tu unaanza kupiga yeah.
Juu unajua time yenye uko free,
Sasa unapiga tu zako bla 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 bla. Umezingia. Piga bwana, Chibu uko wapi? Una show? Wewe unajitokeza.
unajitokeza tu.
Hai, unaona.
Juu hautaki tena kutafuta mtu mwingine.
Sababu kama mimi naweza nikakudanganya. Mimi huwa sinanga time ati najipenga time ati bana leo napiga rehearse. Mimi ni always busy. Lakini ukiniambia bana Chibu next week kuna show, najipea siku 3. Unaelewa?
Siku zote utakuwa umemaster kila kitu.
Nimepiga kila kitu hebu nimejua. Najua sasa nikitoka hapa bana hiyo siku nafanya
Unajua kuenda kufanya kwa studio, kwa stage.
nini? Kwa stage. Lakini kila saa unless kama maybe nilishika tu niko shughuli ukapata bana kuna kaidia kameingia, nipige ABCD
Unaanza kwa idea, unajua idea ikiingia hata kama kwa gari.
unaachana nayo. Ama kama kuna beat umeweka hivi nasikia imekupiga mdundo na technique ya dance umeingia na umeingia unacheki. Ume capture hivi. Lakini nisema like ati kesho utaisahau.
Na hapa Busia Chibu, changamoto ya wasanii,
Busia hapa changamoto iko. Kwa hiyo swali ni nzuri sana, hata nimetaka sana ile kama hiyo. Kitu cha kwanza nitasema hivi. Changamoto yenye hapa Busia especially kwa wasanii ni kitu moja. Kitu cha kwanza ni hakuna support.
kila mtu analia tu kitu Busia.
Hakuna support ndugu yangu, hakuna support. Hapo wasanii wa Busia hakuna mtu mwenye ako tu like nataka ni support wasanii. Na kama unapata msanii kusupport ni wachache sana ambao wako na utu. Na support haimaanishi like ni support na maybe okay, most of the people wanajuanga like nataka kusupport msanii lazima kuwe na dough. Ndio. Yakataa kwa sababu hata kama wanasema like bro una support like usini support kila kitu. Kama pia ni kitu. Lakini ukikaa na mimi na bwana Chibu, mzee hii muziki inapeleka aje? Mtu alikuwa tu kama mzee panalemea sana ni ya wewe ukishike tu na
Hapa na hapa. Hapa tu kidogo, yaani ukininunulia tuna hapa.
basi. Hizi mimi najitahidi sana na bomu. Lakini sasa shida ya promo, pengine msichana okay, au promoter anataka support wasanii wa Busia ni na feel support msanii mzee mwenyewe ndio baba kila kitu. Hata kama ni kurekodi ngoma yote kwangu, video kila kitu nini
Juu unajua huyu jamaa audio nataka nimsimamie.
mpaka video
Video
sasa unapata oh, support wanaamka msitu. Lakini ukisupport wasanii bwana, wasanii hapa Busia kuna wasanii manzee. Hata mimi Chibu si msanii.
kuna wasanii Busia.
Hai, kuna wasanii manzee.
Na ukiongelea serikali ya Busia, ina support mashow zinawekwa ama like unajua serikali pia inafaa iingilie, like kuna pesa huwa inatolewa.
ya talent. Hiyo nayo hata kama sijaiona lakini najua kuna pesa inatolewa kusupport talent. Sijui kama serikali ya Busia wana
Yes, by the way, nakumbuka tu kuna mwaka ambao ilikuwa wakati wa Babu na
Babu na Mwamba.
Mwamba. I think ilikuwa last year, is it last year 2020 what? 2024. 2024, 2023.
Imekuwa 2024.
So siko specific ni mwaka gani. Nakumbuka Babu alikuja nayo manzi, hata walitengeneza polytechnic. Though walikuwa specified na watu fulani, dancers peke yake. Unacheki? Dancers peke yake. Wasanii walitemwa nje. Wasanii walikuwa wanaenda pale, wewe unaomba chance. Manze bana, mimi nipe tu platform at least. Ujiuze.
Perform,
Ujiuze toka pale. Lakini walikuwa specific nataka madam. So watu ambao walichukua pesa ya Babu na Mwamba.
benefit.
Walibenefit. Wasanii tulibaki bado ukiangalia. Nilikuwa mimi nilikuwa na my director.
Lakini naona Busia sana sana hata sekta ya mpira imeangaliwa sana pia.
No.
Ndio.
Hiyo na nitakubali.
Sijui mbona mpira na like pia ya Babu ilikuwa madansa. Sijui mbona wanamuziki
Sasa elewangi, mimi mwenyewe najiuliza maswali mbona. But mpira nao ndo support manzee.
sana mpaka hata kuna hizo matrofi
Ai. Wanapeana. Lakini kuja muziki wana wasanii
ama watu wenye wamewekwa kwa hiyo sekta
sasa ndo mnajiuliza maswali. Yeah.
Ina Bwana Chibu, ni wimbo gani yako ilienda viral sana?
No. Ngoma inaenda viral sana manzee. Dodo. Na muziki unaitwa Dodo.
Ulisukuma aje?
Dodo tulipiga collab, piga viral. But kulikuwa na changamoto kidogo na account yangu mimi mwenyewe kuja kaihack. Kuja akaichukua.
Wakora.
Unapata? After tumepost hiyo ngoma. So ikakuwa like nianze tena fresh. Nianze account nyingine. Kabla alihack hiyo account ikabidi niachane nayo.
Uanze tena safari nyingine.
Nianze. So kuna account nilifungua recently, of which sijapost hiyo Dodo, but kuna muziki ambao nilifanya kazi na Anaitwa Ligi ndo nimepost pale. So ni kama tena nimeanza maisha. So, unapata? Yeah.
Nakuelewa.
But Dodo ni muziki ambao manzee, Dodo ni muziki ambao manzee bro.
Hebu tupatie kwa mstari mmoja kwa hiyo wimbo wako wa Dodo tusikie. Ni Dodo wa maembe ama ni Dodo binti?
Okay. Ama hapa ndo peponi, unavyonikosha nimetulia, nyoka sitoki pangoni, mahaba dozi najisavia, samaki kanaswa chomboni, enzi kachiri ananisagia, mwala kitoka sokoni, mambo yote kwake gunia,
Hey.
kanihamisha Nairobi, kanirudisha Busia nyumbani, amenilipia na kodi, nimgande kiganjani, mwenzenu mchimba migodi, amenikabidhi usukani, chumbani bedi ndo bajaji, ishatutoa bara tuko pwani, dodo nimepata dodo, dodo nimepata dodo, mambo ni swadakta nacheka.
Dodo nimepata Dodo. Hey, wajamaa Busia, sijui mnataka mwambiwe aje. Talent ndio hiyo nyinyi mnaona. Wajamaa Busia mwenye wasanii wakubwa wa Busia wenye hamko Busia, mrudi nyumbani mshike maboys mkono, support vijana. Hapa Busia talent ni mingi sana. Na Bwana Chibu, nyumbani familia ndio nisikie wewe ni mwanamuziki. Ilikuwa aje? Unajua sio wazazi wote. Unajua like mzazi akisikia ati mtoto wangu ni mwanamuziki, anasa. Serati. Sijui ama
Yeah, kuna wengi watakangi, lakini okay, kwetu mama ndio anapenda mambo za kanisa.
sijui sijui kama wewe nyumbani pale ilikuwaje?
Ndio aliposikia mtoto wake ni msanii kimkataza, sababu talent inaongeanga anyway,
Talent huwa tunajitokeza.
inajitokeza, unaona. Ndio alipenda sana, anataka kusikia sana bana napiga muziki gani. Yeye aliposikia napiga muziki za kidunia, ndio ilimkwara kidogo, Lakini alikuja akaizoea, unaona?
Akija akakubali.
Akakubali. So sasa nimeke mwenje because napiga bongo, alinikubali. Ule naye amenikubali.
Pia wanakusupport pale kwenye mtandao, marafiki.
Mbaya sana. Ah, obvious. Naweza kukataa. Especially home, and I'm the big fan. Wananipea support. Sababu ni kijana nyumbani. Ndio hata kama sitapata 100%, but nikipata 65 au hapa ama 50 taridhika.
Kando na wimbo wako, ni wimbo gani unapenda kusikia? Ni lazima kuna,
Kuna ngoma ya Simba ametoa juzi inajiita Ongelea. I don't know kama umesikia.
mimi sio shabiki wa Dangote vile sana, but kuna ngoma zake zenye ndio hiyo ijaenda viral sana.
Kwenye Dangote. Ijaenda viral sana. But kuna vile kuna ka feelings mimi iliniingia tu. Ongelea na mshumaa.
Bwana Chibu, kama ungekuwa msanii ungekuwa nani? Ni lazima kuwe na option nyingine kando na usanii.
Yeah.
Ama
Okay. Hata sasa hivi huenda usanii katae. Unajua sema there's always plan B. Ndio. Lazima utafanya shughuli zingine pale kimuziki. So mi sasa hivi hata muziki kataa mazee. Napiga mwani, piga biashara za kwangu tu, nifanye biashara. Nasukume maisha.
na ni ushauri gani unaweza patia wasanii wadogo ambao wanaotamani pia kuwa wasanii kama wewe? Ni lazima kuna vijana pia wanakuja wanasema tunataka kuwa wasanii.
Ya hata sasa hivi naamini kuna mtu anajaribu kuniangalia manzee, nitamani kuwa kama Chibu Cheki. But mimi ningependa kuwashauri wasanii ambao bado hawajaingia hata kwa studio, bado wanajifunza kuandika muziki. The first thing inafaa ufanye, do inquiry. Like, jaribu kuchunguza. Alafu before, make sure umefungua account in all platforms. Sababu unajua ukienda kwa producer kurekodi ngoma, atagundua jamaa ameingia, ameshaingia kwa studio ama ni mara yake ya kwanza.
Ama hata vitu
Vile vile utaingia tu pale. So ataingia pale akuone tu, ah, huyu ni kama ni mgeni. So unapiga, alafu ukapiga pale vibe zako safi, akaziona, ah, hizi zinaweza.
zinaweza.
Tena nakuuliza una YouTube? Ah, sina. Hata kudanganywa because una YouTube, wacha nikuwekee ngoma kwa account yangu, unapata.
Account.
Then siku utafungua yako, uje uchukue. Yeye anakuosha bwana. Yeye unaoshwa ndugu yangu. Bwana huyo unaoshwa ndugu yangu because akiweka pale yeye anajiuza. Itakuwa ngoma kama ni yake.
Tayari ngoma itakuwa ni yake.
So wakati huo utakuwa umefungua yako unakuja angalia. Sasa nimeshafungua yangu tu pale. Napeleka hivi hivi. So mimi nashauri wasanii ambao wanakaa make sure umefungua account yako. TikTok, Facebook ama YouTube. So that ukiandika pale ngoma, usha record, unaipost, unacheki. Ukitaka kushoot video utaishoot because muziki ni kitayozi pale. One day itaboom tu. Sababu kuna watu wameimba muziki imekaa karibu hata miaka. Na one day ina boom tu, unaona. Alafu another thing is msikuwe na wasi, pressure na oh sijui producer. Usikuwe unasikia ile msana karibu na kuna producer mahali fulani akimbilia. Ngo tapeli bwana. Hai. Punguza manze. Kuna pressure. Then another thing is kama kuna hiyo umepata ngoma ya do like maybe kama 30 ya produce ngoma, usikimbilie kwenda produce kwanza. Either utafute msee ashafanya hapo kazi, either ni msanii ama ni mtu mwenye amesha yako ama ni producer, mwanzo kumuuliza maswali so that ukiinvest pesa yako pale, at least unajua una invest at the right place.
Ama ni producer.
Lakini shida inakuanga shida ni mtu anakuwa ile desire mzee, mimi niko napata doa yake rent mzee. Enda pale unagonga unapiga jamaa pesa yako mzee, kesho yako unakuja kulia. Lazima kimziki bro.
Pesa imeenda.
Because ukianza tu kufikiria, waste 30,000.
30K imeenda tu kwa muziki.
Imeenda tu for free na hakuna kimefanyika.
Asija benefit.
Na ubenefit utarudi kwa industry.
Huwezi rudi.
So upcoming manzee, though sijafika mbali lakini at least kuna wale wanatamani kukua.
At least umemake step. Sasa hatujafika, lakini at least hauko chini pale bado.
Bas at least nimekusia kuna kitu nimesoma, kuna kitu at least nimejifunza. So msikuwe na pressure mara ni oh no. Fanya inquiry, ukuwe patient. Okay.
Na mafans wako future plans ama umewapangia aje?
Kwa mafans, kazi ipo. Kazi ipo though kumekuwa na changamoto kidogo, lakini kazi ipo jikoni inatengenezwa. Of which mwaka ambao unakuja, of which is 2026, kuna kibao, so watarajia kitu mpya naona mwaka unaokuja.
Okay. So my people, mwisho wa show yetu, na tuko ndani ya Loud Hotel. Ukitaka mahali pa kuchill, ukitaka kutulia, ukitaka chakula ni hapa hapa. So majamaa Busia, supportini huyu kijana, mshike huyu kijana mkono. Bwana Chibu, nataka uambie watu wakitaka kukupata kwa mtandao wote, TikTok, Telegram, IG, wanakupata aje?
Naam. Naam. Okay, taka kibao ingia tu YouTube Celvin Chibu, TikTok Celvin Chibu, Instagram Celvin Chibu, all platform Celvin Chibu. Lakini kabla nifunge au kabla nifunge tamati, ningependa niseme kitu kimoja, kwa sababu sasa nikatembea na mtu wa maana ukose kumtambulisha na cheki. Nimetembea na one of my biggest brother ambao tunafanya kazi kwa pamoja na cheki, of which is Director Rama Willis na cheki, ambaye ni mtu wa karibu sana na mimi na cheki.
Yeye ndiye amekusaidia sana kwa huu safari ya muziki.
By the way, kwa sababu hakuna kitu nafanyanga kama sema tenga mazee, kuna pale tutaishia, na kama ana shughuli, hata kama kuna shughuli ataniambia manzi acha nijibe kama ni 2 hours ama even 30 minutes.
Bila nakwambia
Ndio.
Okay, naitwa Director Rama Willis. Vile mmeambiwa hapo na Celvin Chibu ambaye ni msanii chini ya lebo yangu na tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa kweli nataka niambie mafans wetu wa Busia Border and across the countrywide ya kwamba huyu kijana Chibu anajituma kabisa, na ningeomba ya kwamba muweze kumsupport kwa platform zake zote za mtandao, kila mahali yupo, tafadhali muweze kumsupport ili kijana aweze kufika mbali. Tuna wale mandugu zetu ambao wako tayari walishatokayo, tafadhali wanasema ukitoka nyumbani, ukitoka hata kama umeenda mbali, nyumbani ni nyumbani tu, lazima urudi at least pia kuona ya kwamba wenye niliacha nyumbani nao wako aje, so that at least uweze kuwa support.
hoja.
Pia kando na hiyo ni hivi, ningependa niseme ya kwamba mimi nilichokuwa niko director wa Celvin Chibu under hii Young Kings Management. Pia ningependa kusema kwamba I support young talented artists. Kama unajua pia una issue kidogo kwa mambo na usanii na unataka kuweza kusaidiwa, niko ready kuweza kukushika mkono pia, ili safari vile tulianza tumalize wote kwa pamoja. So pia unaweza mi pia kibinafsi kipersonal, kando na pia platform za Celvin Chibu, mi pia unaweza nipata kwa mtandao, ili kama una jambo unaweza nipata pale kama Director Rama Willis ama Honorable Rama Willis, Facebook, YouTube, TikTok, ukinitext popote mimi huwa na respond instantly. Sawa sawa? Asanteni sana.
So majamaa Busia, nikidhani mmesikia pia mambo yote, mmesikia kila kitu wamesema. So ningependa tukimalizia issue yetu ya leo, nataka Bwana Chibu tupatie chorus tu ya ngoma yake ambayo inapendeza sana, ngoma ambayo alifanya kwa moyo wake wote. Juu kuna ngoma ambayo ulifanya lazima iko, si ndio?
You know, yeah, lazima ikuwe.
Hebu tukifunga tumalizie na chorus.
Kuna kibao manzee niliimba na niliimba roho. Of which na wewe, of which ni collabo. Na hii ni ngoma ambayo manzee hata nikiimbanga mimi mwenyewe nafikiri. Yes, you are my baby. Yes, what a sweet on my heart oh. Yeah. We're gonna live, we're gonna spend time together. I'm your king, you're my queen forever. Yeah. Anayeteka akili yangu wewe, barafu wa moyo wangu wewe, wewe ndo tiba wa mwili wangu, ati wewe unayetuliza hisia zangu, wewe na wewe, ati na wewe, na wewe mpaka mwisho kiyama, au sio?
Wewe ndio tiba ndio hiyo. Ambia mafans neno ya mwisho.
Mimi ningeweza kusema tu big up to my fans, big up to my mom. Then jambo la mwisho ni manzee, ingia on my platform, support kijana Msanii nyumbani, au sio? Mie kama Celvin Chibu kuna mengi ila nasema shukrani sana kwa hii media yenyu inaitwaje?
Busia Vibe Show.
Busia Vibe Show, au sio? Asanteni.
Shukrani.